Wewe kucha zako hizi hazijaharibika kwa sababu hubandiki bandiki mara kwa mara.
Ah, mimi sibandiki mara kwa mara. Mimi napenda nikiwa na shughuli muhimu tu ndo napenda kubandika.
Mhm.
Pia wewe ndo unanibandikaga vizuri. Na ndio maana mimi siwezi kubandikwa na mtu yoyote zaidi yako wewe.
Okay. Yes. Na mimi nikasema haiwezekani. Unajua ulivyonipigia simu, nikasema ngoja nije haraka kwa sababu unajua wewe ni mteja wangu fulani unanizingatia sana.
Eh. Na wengine wakikubandika wananiumiza.
Mm.
Yaani hata hawabandiki vizuri.
Mm. Okay.
Watu wengine na hata gaga lenyewe hata hawalisugui vizuri.
Mm. Ndio maana nikaona bwana nitoke pale nimwache dogo nije kukimbilia haraka haraka huko kwa sababu leo si unajua wateja sio wengi.
Nikamwacha dogo pale aangalie
Mhm.
Ndio maana nimepata nafasi ya kutoka.
Mume wangu
Sasa hizo.
safi za huko ulikotoka.
Ah, naona mmeamua sasa kuja kufanya yasiyofaa nyumbani kwangu.
Ya sofa yapi mume wangu?
Hii nini?
Huyu ananibandikaga kucha, anasafishaga miguu. Sasa leo nimeona tabu kutoka, nimemuita hapa aje kunisafisha hapa tena anasafisha vizuri kama nini.
Bana, lakini ulijisikia wewe sifa ulizokuwa unampa wewe?
Lakini bro, si kazi ya.
Wewe kelele. Unanielewa? Hivi unajua thamani ya mke wa mtu wewe?
Lakini ndio maana mimi nampendezesha bro.
Wewe kelele. Unanielewa?
Ah ah.
Wewe ushawahi kuoa?
Mimi sijai kuoa. Ndio maana nasema hivi mimi nampendezesha hapa ili aendelee kunawiri, avutie.
Yaani nikwambie, shukuru Mungu kama ingekuwa sio amri yako kuchukua akili ya kuweka hizo nywele kwa msuko huo, ningekufanya kitu ambacho hujawahi kukiona hapa duniani, wala katika kitabu chochote hakijaandikwa.
God have mercy upon us.
Toka!
Basi njoo ofisini.
Toka!